Endelea. Hebu mwangalie mamako, mwangalie bibi yako mzaa mama, sura anavyoanza kulia kabla hajaudhiwa. Ngozi zilivyomshuka, meno yamempakatika, sura katuni kasingiziwa. Kwa hiyo ndio utaendelea kuwa kijana? Acha hizo. Makombora ya Ibilisi yanatumaliza. Mwalimu anayadadavua makombora. Naam, kupitia jeshi la Umisi. Ajenda nyuma yake ni kuwagombanisha wanandoa. Inafika mahala kwenye ndoa kwamba mume anahangaika na mke kuhusu hijabu. Mwanamke ameshakuwa na ile mentality kwamba mwenda uchi ndio mjanja, kwa sababu kule wanasifiwa, wanapewa nyumba, magari. Mtu akiwa Miss Tanzania anapelekwa kwenye matangazo sijui ya biashara, mambo ya mitandao, jina linang'ara. Wanashajihishwa watu, wanahamasishwa waone maisha kwenda uchi ndio maisha ya usasa. Nani atakumbuka hijabu hapa? Kwa nini kusiwe na magomvi kwenye majumba? Wakutia mume anataka mke avae stara, mke anataka kwenda uchi. Wewe dada unang'ang'ania kwenda uchi wewe. Ukulelewa na wazee wako wewe. Ni matokeo haya ya vita vya Ibilisi, vimewavueni hijabu, vimewatoeni kwenye udini, mmebakia kwenye mazingira ambayo ya kishetani shetani. Hivi mpaka lini? You cannot cut the flowers of a butterfly without knowing its direction. Huwezi kuyakata mabawa ya kipepeo mpaka ujue namna anavyoruka. Jamani, tujue vita vinavyopigwa ili tuweze kupambana. Jeshi namba 9 ni wizi. Wizi, wizi, kuondoka kwa uaminifu. Wizi mpaka misikitini watu wanaiba viatu. Wizi maeneo mbalimbali. Angalia wizi kwenye majumba, watu hawalali, vibaka wanavyokata nyavu. Wizi mitaani, mateja wakivamia watu. Wizi magari yanatekwa, majambazi. Wizi kwenye mabenki. Wizi everywhere, wizi kwenye mali za serikali, wizi ni wizi mtupu every corner, wizi. Jamii imeondokewa na virutubisho vya maadili. Nenda hata kwenye mwajiri mtu akuuzie duka na kuibia. Yaani kila sehemu ni wizi tu. Haya, njoo kwenye ndoa, wanawake baadhi sio waaminifu, akifua nguo ya mume akikuta hela anaiba, akiwekwa kwenye mradi anaiba. Yaani wizi kwenda mbele. Hasa maisha gani? Tumwamini nani? Jamii inazidi kuvuliwa maadili na inavishwa unyama, inavishwa ushetani. Matokeo hakuna amani tena, hakuna amani. Mara ngapi tunasikia majambazi wanaingia, wanateka, wanaua? Mara ngapi? Mara ngapi watu wanavamiwa kwenye mabasi abiria? Mara ngapi? Ni jamii iliyokosa maadili, makombola ya Ibilisi. Lakini kombola la 10 ni kombola la ulevi. Ulevi. Ulevi, kupumbaza akili. Ulevi wa pombe na matangazo, kunywa kistaarabu. Haihusu chini ya miaka 18. Hivi nyinyi kuna ustaarabu kwenye kulewa? Wangapi wanalewa wanajisaidia kwenye nguo zao? Au mtu analewa anajisaidia pale pembeni. Tena watoto wanapita, yeye ana wasiwasi. Madawa ya kulevya yaangalie. Mtu analewa unamkuta kalala penuni mwa baraza, unamwamsha anakuambia oya, unanikata stimu. Kuna kazi tena hapo. Haya ndio mazingira. Huyu ni kijana, tunakwenda kwenye vituo vya daladala Dar es Salaam wapi? Makumbusho, oya, makumbusho. Huyu kijana huyu atafikiria familia huyu? Yeye mwenyewe anamwaga udenda kisha kuwa denda, ana madonda, atafaa huyu? Haya ndio mazingira, makombola ya Ibilisi, madawa ya kulevya. Watu wanakula mirungi, watu wanakula, wanabugia madawa ya kulevya, wanasinzia, afya zinaondoka. Madawa ya kulevya yanawapa watu matumaini. Mtu akishakula madawa ya kulevya ana akili za kwenda Ulaya. Anaogelea mtu wa Tabora hapa Mbizi, anasema siku moja nitaibukia Ulaya. Uibukia Ulaya kwa mtu wa Tabora huo? Wewe una akili kweli wewe? Lakini ndio mazingira. Jeshi namba 11 ni mitandao. Mitandao. Jeshi liko mkononi kwenye kiganja, simu kubwa. Watu wanajaza bando kuangalia upuuzi. Angalia watu wengi wenye simu kubwa wanakuwa watumwa wa simu kubwa kuangalia uchi wa watu wanaotupia, kuangalia mambo ya kijingajinga. Nani anatumia simu kubwa kusoma darasa, kusoma Qur'ani? Ni wachache mno. Wengi wanakandamiza, wanaweka mabando kwa ajili ya kujiteketeza. Ndio unamkuta mtu kajifungia kutwa nzima anaangalia picha za ex. Kupitia simu, mtandao, watu wanacheza kamari. Kupitia mtandao watu wanafanya utapeli, wanaibia wenzao. Ni kupitia mtandao kila kitu kinafanyika, watu wanatongozana. Ni kupitia mtandao. Shika simu ya mtu, password uishiki, hata ukishika huwezi kufungua. Kupitia mtandao, mke wa mtu yuko na mume naye kwenye simu kajaza majina. Kuna simu moja Ilishtukiwa mke katika majina aliyosave Betty Low. Yaani kipigwa sasa Betty Low, Betty Low, kumbe hawala yake. Sasa maisha gani haya? Kiujumla haya ni makombora 11. Hii inaitwa ni timu ya ushindi ya Ibilisi, imekuja kusambaratisha dini. Tutafakari pamoja na Mwalimu Dimoso. Ni kiasi gani jamii imesalimika kwa makombora 11? Ndugu yangu uliobahatika kusikiliza darasa hili, hebu sema na moyo wako, katika makombora 11 umesalimika wewe? Unajiandaaje kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Ikiwa darasa ndio hili, kuna haja gani ya kung'ang'ania ujinga hali ya kuwa ubainifu umeshakufikia? Ni Mwalimu Dimoso. Karibuni, ninaendesha programu za semina za ndoa, lakini karibuni nina darasa za WhatsApp kupitia darasa za ndoa kupitia WhatsApp. Karibuni, namba yetu mtaiona ikipita hapo chini kwa ushauri na saa. Karibuni popote pale mlipo, kama mnaweza mkatualika ili tuendeshe semina, programu hizi tushare, tunakuja, tunapatikana. Mawasiliano yetu hapo chini. I'm available. I'm available. I respond to any kind of invitation. I'm available. I can travel here and there. I'm available. My intention is to propagate the word of God. This is time. Yes, we have to defeat with this situation. The situation is very threatening. We have to pull up our socks to combat, to overcome, yes, to control this situation. Okay, I'm advising you, keep in touch with me. This is Mwalimu Dimoso. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.